Habari yako mpendwa mtazamaji wa SAUT Digital popote pale ulipo, ni kukaribisha sana na wewe msikilizaji wa Radio SAUT FM kupitia masafa ya 96.1. Ni kukaribisha sana ambapo nafahamu kila mmoja huwa ana ndoto mbalimbali, ndoto kadha wa kadha, na huwa anatamani kufika mbali ili kutimiliza kile ambacho anakiwaza ama kile ambacho anakifikiria kila uchwao. Jina langu naitwa Jerome Robert na leo nimeketi na akina dada hapa pasina shaka kama unavyowaona wewe. Kikubwa tunatizama tu namna gani ambavyo wanafanya. Wao ni wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino cha Tanzania, SAUT kampasi kuu ya Mwanza. Miongoni mwao ni Martha Nyato ambaye yeye ni mwanafunzi wa mahusiano ya umma, tunaita PR, mahusiano ya umma pamoja na masoko pasina shaka, ambaye yuko mwaka wa tatu sasa hivi, lakini ni afisa masoko wa kampuni ya Sada Natural and Beauty. Lakini pia nipo na Maria Modest, yeye ni anasoma sheria mwaka wa 4 sasa hivi na ni mwanzilishi wa kampuni ya Mtanzibali. Utaenda kutambua Mtanzibali ni nini pasina shaka, atatueleza vizuri Maria. Pasipo kumsahau Kapwani Kavenuke, yeye ni mwanafunzi wa sheria pia mwaka wa 4. Yeye ni mwanzilishi wa taasisi ya Moja Farm. Kwa pamoja niwakaribishe sana.
Asante.
Mjisikie nyumbani.
Yeah, asante.
Tuanze kwako, pole kwanza na moot court.
Asante sana.
Pasina shaka Maria, wewe ni mwanzilishi wa kampuni ya Mtanzibali. Kwa ufupi tu kwanza tuitambue Mtanzibali ni nini?
Mtanzibali, jina la kampuni imetokana na maneno mawili ambayo ni Mtanzania na Mzanzibari. Nadhani watu watajiuliza sana kwamba kwa nini Mtanzibari wakati ukisema tu Mtanzania, kwa nini usiite Mtanzania? Tumeunga hayo maneno mawili ili kuonyesha kwamba sisi kama nchi tuko wamoja. Tuko wamoja na tunaazimia kuipeleka Afrika na Tanzania mbele kwenye masoko ya kimataifa, tuwe tunaona bidhaa zetu huko. Ndio maana kwamba hivyo.
Okay. Asante sana kwa ufafanuzi mfupi. Tufahamu pia Sada Natural Beauty kwa ufupi japo.
Kwa ufupi, Sada Naturals and Beauty ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za asili ambazo zinahusisha mafuta ya asili ikiwemo mafuta ya mnyonyo, mafuta ya nazi na mafuta ya parachichi, na pia tuna mafuta ya ngozi ambayo ni Roshia Butter ambayo yanaagizwa kutoka West Africa. Kwa hiyo na mafuta yetu yanatumika kwa ajili ya kutunza ngozi na nywele kwa ujumla, ambapo tunajua ngozi na nywele zinatakiwa kutunzwa kama mmea. Kwa hiyo lazima uwe na chakula ambacho kadri siku, yani siku ya siku unazidi kuitunza na kuing'arisha ngozi yako pamoja na nywele katika kutumia vipodozi ambavyo havina kemikali.
Ngozi yapaswa kuwa na rutuba pasina shaka.
Exactly.
Okay, asante. Kapwani Kavenuke, tueleze Moja Farm nini?
Moja Farm Organization ni taasisi ambayo sasa hivi iko community based, tuna base sana in Mwanza, ambayo ina deal na Sustainable Development Goals ambazo zilianzisha na the United Nations mwaka 2016 September. Na hizi Sustainable Development Goals ni kama project plans ambayo UN waliona kwamba at least ikifika miaka 20 na 30 at least tuwe tumeachieve, kila nchi iwe imeachieve hizo Sustainable Development Goals. Na sisi tuna deal sasa na Sustainable Development Goal number 1 ambayo ina deal na ending poverty, Number 5 on gender equality, number 10 ambayo inahusiana na reducing inequalities, and number 8 economic growth. So mara nyingi kama taasisi huwa tuna empower financial accountability, yani uwajibikaji kwenye finances, na pia tuna encourage na kuempower wasichana, empowering women. Ndio maana hata tuliandaa seminar ambayo tulionyesha women empower, women ambao wanafanya biashara zao just to empower other women. Pia tuna prohibit and encourage people to stand out kukiwa na gender based violence, ukatili wa jinsia. Kwa hiyo ndo tunafanya mambo mengi, but most of them ni empowering na pia kusaidia watu wenye shida pia.
Aha. Kwako Maria, hatujapata kufahamu, umetufahamisha tu kwamba Mtanzibari ni nini.
Mm-hmm.
Tufahamu Mtanzibari, hii kampuni inahusika na nini sasa?
Asante sana. Mtanzibari tunatoa huduma ya bidhaa za vipodozi vya asili ambavyo vipodozi vyetu vinatumia ingredients za kutoka hapa Tanzania na kutoka Afrika. Na hiyo ndo azimio letu, kwa sababu kwa kutumia hizo ingredients zinazotoka Afrika, mtu akitumia Ulaya, mtu akitumia akiwa Sweden, mtu akiwa kokote, anajua uzuri wa Afrika kwamba ni upi kwa kupitia hizo bidhaa. Lakini pia tunauza cultural products kwenye masoko yote dunia nzima, ya hizi vitenge, culture, vitu ambavyo Watanzania kwa kweli tunaviona kwamba ni vidogo sana na vimebeba utamaduni wetu, sisi tunaviuza kwenye kila nchi kwa kutumia Shopify app, ambapo tumetengeneza website yetu ambayo mtu yoyote dunia nzima unaweza ukanunua. Ya tunafanya hivyo. Kwa hiyo ni vipodozi na bidhaa za asili kutoka Afrika zilizobeba utamaduni wa Afrika. Ni hivyo.
Mlifikiria nini labda kufikiria bidhaa za asili kutoka Afrika kama sehemu yenu ya kufanyia kazi ama kampuni yenu kuhusika na hivyo zaidi?
Tulifikiria kutumia bidhaa au kuuza bidhaa za Afrika kwa sababu binafsi mimi ni Mtanzania lakini ni Mwafrika katika kila ninachofanya. Yaani kwamba nimetoka Tanzania lakini napenda Afrika na napenda yani bara langu, napenda, na nimeona kwamba bara letu limeangaliwa chini sana kwenye masoko ya nje. Kwa hiyo natamani sana kufikisha nchi yangu sehemu, kufikisha bara langu sehemu. Nataka watu waangalie vitu ambavyo Mtanzibari inafanya, wajue kwamba hawa Waafrika wanaweza kufanya mambo makubwa, Watanzania wanaweza kufanya mambo makubwa. Hiyo ndio azma yetu.
Aha. Nije kwa Martha Nyato, pasina shaka wewe ni afisa mahusiano ama tunaweza kusema unaweza kuwa msemaji sehemu na nini na nini, vitu kadha wa kadha kama karia yako inavyokuruhusu wewe, lakini umejikita ama umeenda kwenye kampuni ambayo inahusika na bidhaa za asili pasina shaka na wewe katika kung'arisha ngozi. Labda tutizame iliwezekana vipi ile hali ungali mwanafunzi?
Unajua kuna vitu vingine kuvifanya, sio lazima uwe umemaliza chuo umefanyaje, hapana. Inabidi uangalie muda unaopata. Wanasema muda sio rafiki, lakini unaweza ukaufanya uwe rafiki. Kwa hiyo muda ambao nilikuwa naupata, niliweza kushirikiana na rafiki yangu ambaye yeye ni mwanzilishi. Niliweza kushirikiana naye na muda ambao tukawa tunatenga baadhi ya muda kwenye muda wetu wa masomo na tukaweza kufanikisha ile jambo kwamba tunachukua mafuta, tunayafunga na kuweza kusambaza mikoani. Kwa sababu mpaka sasa tumeweza kufikia zaidi ya mikoa 10 Tanzania ambako tuna mawakala. Kwa hiyo sisi hatufanyi wenyewe, ila tuliamua kwamba tukiweza kutafuta mawakala itatuweza kutusaidia muda wetu wa masomo, kwamba tutaweza kusoma huku biashara ikiwa inaendelea. Na ndio maana tuliweza kufanya toka tuko second year mpaka sasa hivi tunaelekea kumaliza.
Umeweza kufanikisha hilo.
Labda wakati mnaanza kulikuwa na kashikashi yoyote, kwa sababu mwanazuoni na watu wanapokutizameni, labda mnaweza vipi changamoto hapo mwanzo?
Kwanza changamoto kubwa ni kuingiza bidhaa sokoni. Kwa sababu tunavyojua hiyo bidhaa sio kwamba ni mpya sokoni, kwamba kuna watu tayari walishaingia na mafuta yao. Sasa wewe unaingia na mafuta yako, hakuna mtu anakujua, haujafanya kwamba promotion kubwa ukatafuta celebrity wakakutangazia. Kwa hiyo shida kubwa ambayo tunaweza kukutana nayo ni kuingia sokoni, ile competition tulikuwa tunaipata. Lakini kutokana na utofauti wa mafuta yetu, wateja wetu waliweza kutupokea na taratibu wakaanza kutuelewa, na mpaka sasa tunaendelea kupata wateja kila kukicha na tunasambaza mafuta mikoani, japokuwa tuna malengo ya mbeleni zaidi kusambaza mafuta mpaka nje ya Tanzania.
Okay, asante sana. Kapwani Kavinuke, ninyi kama taasisi yako inavyojieleza kwamba kwenye baadhi ya malengo, lengo nambari 1, nambari 5, nambari 8 na nambari 10 pasina shaka.
Ndio.
Kwa nini mlifikiria juu ya malengo hayo na si malengo labda yote 17?
Asante kwa swali nzuri because of course tulichagua hizo malengo kwa sababu tunaangalia pia nchi ambayo tuliopo na community yetu pia. Kuna kwa mfano naweza nikatoa mfano, Zambia ni nchi ambayo mara nyingi watu wana deal sana na climate change kwa sababu the environment it needs help. Lakini nikiangalia Tanzania naona kabisa kuna projects ambazo zinafanyika, yani nchi yenyewe inasaidia ku reduce hizi pollution. Kwa mfano wale ambao wanaokotaga hizo chupa nini nini, kwa hiyo wanasafishaga barabara. I can see a lot of promotion ya the environment inafanyika hapa. Na kuna goals, yani tulivyochagua hizi goals tunaangalia what is lacking kwenye nchi yetu. Kwa sababu mimi ni kijana ambayo nataka na napenda sana kuachieve hizo sustainable goals ambao naona zina lack in our community. Na tukaona kabisa in our community there is still poverty bado ipo. Na tunaona gender based violence ambayo iliyopo kabisa. Na watu wanajua kwanza gender based violence ni tu ikiwa ile physical, mtu kauliwa kama tulivyosikia kwenye habari au mtu kapigwa, ndio watu wanajua kabisa kwamba that is gender based violence. Lakini inaenda mbali zaidi, inakuwa emotional, inakuwa mental, yani so many things ambazo zinahusiana. And we see kwenye nchi yetu hiyo ni shida sasa hivi. Na nilianza na hii taasisi since 2019, just imagine. Kwa hiyo inamaanisha since 2019 nilikuwa naona that this is a problem, na tunaona tu juzi juzi what's going on. Apart from that pia kuna reducing inequalities. Hapa tunamaanisha kwamba kuna watu wengine ambao wamekuwa wametengwa kwenye nchi yetu. Most places, of course, many countries unaweza ukakuta hicho kitu, disabled persons, watu wenye ulemavu, watu wazee wanakuwa wanatengwa, hawaajiliwi, au inakuwa hivyo, beggars, street children, all these peoples. Kwa hiyo tukaona we need to find a way, na sisi kama motto yetu the Moja Farm Organization tunasema we are all human. We chose we are all human kwa sababu tunaona we don't need to judge each other basing on color, race, sijui una hela shingapi or what not. Tukiangaliana kwamba sisi wote ni binadamu, at the end of the day we help each other because we're family. I don't know you but you are human, and wote mnahitaji kuishi kama binadamu wanavyopaswa kuishi. So this is why we chose the goals hizo.
Naam, asante sana. Nirejee kwako Maria. Ni mwanazuoni bado ama mwanafunzi bado na uko mwaka wa 4, lakini ambacho kinaweza kikawacha watu kwenye maswali, unasoma sheria lakini upo kwenye maswala ya urembo na nini. Sasa mwanzoni wakati unaanza watu walikufikiria vipi na walikuzungumza vipi? We mwanasheria inakuwa vipi? Kama tunavyoona wanasheria mkivaa suti zenu watu wanapita mbali kidogo.
Asante, swali zuri, swali zuri sana. Akati naanza ni kulikuwa kuna kuonekana wa ajabu. Kuonekana wa ajabu kwamba tumezoea kwamba sheria ni tasnia ya wazifa ambayo watu wanaheshimika, tunaitwa noble profession, chuoni tunaheshimika kweli, yani hivyo. Lakini Ile kuamua kwamba eti nafanya vipodozi ikaleta picha nyingi sana ambazo sio kweli, kwa sababu mara nyingi watu wanadhana potofu kwamba urembo na akili ni vitu ambavyo haviwezi kukaa sehemu moja. Yaani hiyo ndio dhana kwamba wewe kama ni mrembo basi utakuwa hauna akili. Yaani hiyo ndio dhana ya. Kwa hiyo nashukuru sana Mungu kwa kunipa hii nafasi ya kuweza kufanya hiki kitu na hata kuwapa motisha wale ambao wanataka kuanza kwamba kumbe naweza nikawa na kampuni ya vipodozi ya urembo na nikasoma sheria na ikawezekana, kwa sababu mimi ni ushahidi hai kwamba inawezekana. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana kwamba nimeweza kuwa mfano wa kwamba vitu vyote vinawezekana, kusoma na kufanya biashara na vyote vikaenda. Hilo ni jambo ambalo nashukuru sana.
Iliwezekana vipi ili hali bado mwanafunzi kuanza na sasa hivi unasambaza nchi mbalimbali kama ulivyozungumza? Iliwezekana vipi? Kwa sababu sasa mimi mwanafunzi labda napewa labda mkopo wenyewe, inawezekana vipi?
Kwanza niseme tu kwamba sina mkopo, hivyo ni wazazi wanajitahidi kwa chochote walichonacho, lakini niwashukuru sana wazazi wangu. Nimekuwa kwenye mazingira ya wapambanaji. Wazazi wangu wanafanya biashara na wao ndio walionipa hiyo motisha kwamba nataka nifanye biashara, napenda. Yaani hawajawahi kujua kwamba ukiacha sheria napenda wanachofanya, ila na yani ni wajasiriamali, ni wapambanaji. Kwa kweli mchango wao, yani kwa jinsi walivyoishi, kwa jinsi walivyopambana kibiashara, umesaidia sana kunifanya mimi nilivyo sasa hivi. Na hivi hivi ingekuwa ngumu sana kwa sababu kuna ukakamavu fulani unahitajika. Saa zingine biashara haiendi vizuri, unapata labda hujapata faida, unatakiwa uwe darasani na uwe pale kabisa na uelewe. Kwa hiyo inahitaji ukakamavu ambao nadhani nimepata kwa wazazi wangu. Na natamani sana kuambukiza vijana wenzangu kwamba thubutu na chochote ulicho nacho, we thubutu tu, Mungu atafungua milango.
Okay, asante. Ukithubutu Mwenyezi Mungu anafungua my God, milango. Okay. Martha Nyato, mwenzetu Maria amezungumza hapo, kuna wakati alikuwa alipata changamoto, lakini sasa turudi. Unafanya biashara lakini bado unaendelea kusoma, huenda na darasani unafanya vizuri. Sasa unaweza vipi hivi vitu? Amesema hapo unapata wakati mgumu, biashara imeenda tofauti ama imeenda vibaya, na wewe unahitajika darasani usome ufanye vizuri. Umeweza vipi kuhakikisha hiki kinaenda vizuri na masomo yako yanaenda vizuri?
Asante. Kwanza kabisa kwenye biashara, sisi ukianza kabisa kwenye marketing kwanza nimesoma, ukitaka kuwa mfanyabiashara lazima uwe ni mtu ambaye una take risk. Lazima uwe ni mtu ambaye unajiandaa kufeli. Sio kwamba unataka kufeli, lakini unajiandaa kufeli. Ikiwa na maana ipi? Ukijiandaa kufeli, kama ikitokea siku umefeli, tayari katika kujiandaa kuna mipango utakuwa umeandaa. Na ile mipango utaweza kuitumia pale ambapo lile tatizo litakuwa limetokea. Kupitia hiyo kitu ndio imeweza kunifanya mimi nikawa kama nikikutana na hitilafu zozote kwenye biashara naweza kurifaa kwamba kabla sijafanya hichi kitu nilishawahi kujiandaa kufeli. Kwa hiyo kule kujiandaa kufeli ndo kunaniandaa mimi pia kukabiliana na matatizo ambayo nakabiliana nayo kwenye biashara. Ndo kimekuwa ni kitu kikubwa ambacho kimeweza kunisaidia. Pia kitu kingine ni kuwa na mtu ambaye una positive thinking. Kwamba sometimes hauwezi ukawa juu, lazima utaanguka. Na ukianguka utafanyaje? Ukianguka lazima uweze kwanza kuwa self motivated kwamba nimeanguka sio mwanzo, sio kwamba nimeanguka mara ya kwanza na I will not give up, kwamba inatakiwa niende mbele. Ukiwa na malengo, kuanguka ni kitu cha kawaida, kwa sababu unalenga kufikia mbele, na ukiwa unalenga kufikia mbele hakuna sehemu ambayo iko level. Kuna mlima, kuna mabonde. Kwa hiyo ukijua jinsi ya kupita hizo sehemu mbili, kufikia malengo yako itakuwa ni kitu rahisi sana. Kwa hiyo ni stay focused.
Na wewe uliweza vipi mwanzoni? Yaani iliwezekana vipi ulivyofikiria ile wazo kwamba mpaka sasa hivi zaidi ya mikoa 10 umesema mnasambaza bidhaa zenu, ili hali mimi naweza nikawa nimeketi hapa na wazo kubwa, au mwingine yupo huko anatutizama, anatusikiliza, ana wazo kubwa naye anatamani kufanya, lakini sema mbona mimi nashindwa? Huyu Martha yeye alianzaje?
Kitu ambacho mimi naweza kusema ni hali ya uthubutu. Watu wengi tunaogopa kufanya jambo fulani kwa kuwa na hofu. Na hofu kubwa tulionayo ni hofu ya kufeli. Kwamba unasema kama nikisema nitume labda mafuta mkoa fulani, nitakayemtumia asiponirudishia hela, basi situme. Labda mzigo usipofika, nikipoteza wateja, nikifanyaje. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kufanya mambo ambayo ni makubwa kwa kuwa na hofu ya kufeli. Kwa hiyo kuyashinda hayo yote, nilianza kwanza na kuishinda hofu ya kufeli. Nikawa na hofu ya kusema nitafanya hichi kitu, nitafanya na ninaamini watu watanipokea. Kwa sababu hauwezi kuwa zaidi ya vile ambavyo unafikiria. Ukijiona uko mbali, utafika mbali. Lakini when you set your limit, is where you gonna reach. Lakini usipo set limit, you can reach anywhere.
Okay.
Yeah.
Kapwani Kavenuke nilihudhuria pasina shaka, ilikuwa ni tuseme ni warsha, sio?
Ndiyo.
Ya ama semina. Okay, semina yako uliyoifanya pasina shaka siku kadhaa zilizopita. Lakini wageni wako wakubwa walikuwa ni hao wenzio. Kwa nini hukufikiria ukatafute watu wengine wakubwa nje labda ambao tayari wamefanya vizuri kama taasisi, ukasema wapo wenzangu ambao wanaweza kazungumza na walizungumza vizuri?
Yeah, yani uwezekano wa kupata watu wakubwa ambao wameshafanikiwa huko ilikuwa very easy kufanya hicho kitu. But nikafikiria sana nikasema before niende mbali sana, ngoja niangalie nyumbani hapa nilipo Sauti. Kuna watu ambao like them very inspiring people. Na kwa kweli hata wenyewe nikiona wanafanya hicho kitu na mimi inaendelea kuni motivate. Kwa hiyo ikafika sehemu nikasema how can I inspire vijana wenzangu pia, tukileta wamama ambao wamefanya kazi miaka 20, miaka 10, unaweza ukafikiri okay, life hiyo inakuja nikitoka chuo, ndio nitakuwa na yayo maisha mazuri hivyo hivyo. Lakini inaanza unakuta na wenyewe walianza down here, but huenda wakupata fursa ya kuongea na vijana wenzao wengine. So nikasema let me bring youths ambao wanafanya kitu hapa Sauti, wasimame hapo waongee na wanafunzi wenzetu and they can inspire them pia kwamba there is a way. Kama kulikuwa na yule mtu ambaye alikuwa na that dream, anaweza sasa kuweka that dream into action. Mara nyingi we have dreams but we keep them locked, tunazifunga in our rooms and in our minds basi, and we don't put them to action.
Umefanikiwa vipi tangu umeanza au tangu umeanzisha taasisi mwaka 2019 hadi hii leo katika kubadili vijana wenzio?
Naweza nikasema impact ambayo Moja Farm imefanya ni impact kubwa, hata kwa wale ambao Moja Farm members, ambao watu ambao tunafanya kazi nao, nafanya kazi nao, because we have a PRO ambao ni mwanafunzi, yani wote in my organization ni wanafunzi.
Jumla mko ngapi?
Jumla tuko watu 20. So yani unakuta wanasoma lakini wanajifunza pia. Kama kuna cameraman anajifunza kuwa cameraman in our organization, kuna mtu anasoma PR anajifunza kuwa PRO, kuna wanasheria ambao tukienda huko tunawapa advice, wale ambao labda wanakuwa na gender based violence wanakuwa violated, wanawapa advice. Kwa hiyo unakuta watu wanaendelea ku enhance their skills na wote tunasoma, so they'll reach a point wanaweza hata wakasema they have experience. Wakisema kwamba tunatafuta mtu mwenye experience of doing this, they have experience. Kwa hiyo wanajifunza kutokana na taasisi yetu. Japo it's not easy, it was quite hard wakati tumeianza. It was a dream. Naikumbuka sana nilikuwa nimekaa Kansorere, the mgahawa with my friend, the co-founder, maana tulianza watu, yani this taasisi sisi ilianza na watu wawili, me and my friend Imelda. So we thought about it, and ni kitu ambacho alikuwa na, yani most of it ni yeye alikuwa ananipush ananiambia you got this, you can do this. Kitu ambacho nimejifunza about keeping on to your dreams is that ukiwa mvivu, yani haikuaffect wewe mwenyewe, ina affect watu wengine pia. Just imagine Dangote angeamua kuwa mvivu hata siku moja, wale wote ambao amewaemploy Wangekula nini? Wangepata kazi wapi? So you never know, sometimes Mungu anatengeneza nafasi, njia yako ambayo itasaidia watu wengine pia. Kwa hiyo nashukuru tu Mungu sana kwamba niliendelea na hii ndoto na up to today naendelea kumwomba na kusali, and I know that they are not lazy. I'm not lazy. Nisingefanya hiyo semina, ningeamua kusema ngoja ni cancel hii semina ya imenishinda. Watu wasingejua Mtanzibari Company who are they. Watu wasingejua Sada Natural Beauties ni wakina nani. So me not being lazy imesaidia watu wengine kufahamu wa vijana wengine ambao wanafanya big things hapa Sauti.
Asante, hata mimi nimefahamu kupitia Okay, nije kwa Mtanzibari au Maria, nataka kufahamu kwamba wewe katika kampuni yako ni takriban watu wangapi, aidha umewaajiri ama unafanya nao kazi mpaka sasa hivi?
Swali zuri sana. Swali zuri sana. Nilivyoanzisha Mtanzibari Company Limited, kati ya vitu ambavyo nilichukua, nili make use of the opportunity ni teknolojia. Unajua sasa hivi huwezi amini, lakini unaweza ukawa na kampuni lakini usiwe umeajiri watu, ukawa labda na watu wawili tu au watatu, lakini ukawa na kampuni. Kuna platform kama Shopify, kuna platform kama Amazon ambazo watu wanasajili bidhaa za kampuni zao, wanaweza wakaziuza dunia nzima bila kuwa na hizo rasilimali, kwa sababu dunia hii tunategemeana. Umeona eh? Kwa hiyo kama unataka kuanzisha kampuni, sio lazima kila huduma uwape wateja wewe mwenyewe. Unaweza ukaingia mikataba. Ndio hapo sheria imenisaidia pia. Asante sana walimu wangu. Hapo sheria imenisaidia pia kwamba unaingia mikataba na kampuni zingine zinazoweza kukufanyia hizo services ili huduma ziwafikie watu, ili bidhaa ziwafikie watu. Umeona tunatumia platform za hawa wenye Shopify, wenye hiyo application ambayo hadi kodi unamtoza mtu anainunua kwako. Umeona? Kwa hiyo teknolojia imetusaidia sana kiasi kwamba kampuni ina sana sana mhasibu, mimi na marafiki wachache ambao nawashukuru sana, wako kwenye nchi mbalimbali. Kwa kweli nimeamini kwamba kusoma wote ni undugu. Yeah, wengi wanaonisaidia kuendesha hii kampuni ni marafiki nimesoma nao tu.
Shule ya msingi huko
Huko. Kwa hiyo wanasema siku ikija kuwa kubwa, tuta enjoy sana, ila kwa sasa hivi hamna kulipana. Kwa hiyo
Okay.
inaenda namna hiyo.
Kwa ndoto zako siku moja uwe na kampuni kubwa ambayo utaajiri watu kama wangapi?
Oh, ukubwa wa kampuni ambayo nawaza mimi ni kama wa Metil Group. Mimi nawapenda sana Mohamed Dewji na Fatma Dewji, na tamani nije niwe vile, yani kwamba wanauza, yani Tanzania nzima inawajua, dunia kote wana hivyo, hadi Forbes huko anajulikana. Kwa hiyo natamani nifanye hivyo, na sitamani kufikia hayo malengo kwa ajili yangu. Natamani kufanya hivyo ili Afrika na Tanzania itukuzwe hivyo na vijana wafaidi.
Na vijana wanufaike. Mnawakomoa vipi vijana sasa kama kampuni, labda kuna watu ambao tayari mmeajiri na nini na nini, ama kuna manufaa ambayo mmekwisha kuyapata?
Kwanza kabisa naweza kusema Sada Naturals and Beauty tulianzisha kwanza kwa lengo ilikuwa ni ya sisi, kwa sababu mimi na rafiki yangu ambaye ni founder Sada Kasim, wote tulijikuta tunapenda urembo asilia, kwamba kuna watu wanatumia vipodozi vyenye kemikali wanaharibika, watu nywele zinafanyaje. Kwa hiyo tukaamua hivyo, na lengo letu la kwanza ilikuwa ni kupata faida kwa sisi wenyewe, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tukaamua tuweze kutoa fursa kwa vijana wengine. Na kutoa fursa kwa maana ipi? Ni kwamba tukawa tunauza kwa jumla, na tukawa tunauza kwa jumla bei ambayo mtu akiipata akauza, akichukua mafuta kwetu akauza kwa jumla, anapata faida ambayo anapata, yani anapata mara mbili ya ile amechukulia. Mfano akichukua bidhaa zetu za 30,000 atapata faida 30,000. Kwa hiyo kutokana na hivyo vijana wengi wakaweza kupata hiyo nafasi. Mfano mzuri ni Mzumbe, na SUA, kuna rafiki yetu mmoja pia yuko Bugando, wao walikuwa wanachukua kwa jumla. Kwa hiyo mwisho wa siku wakajikuta wao ni kama ile ni kama ni kazi. Kwamba mtu anachukua mafuta anauza, anapata faida, anajikimu, mtaji unarudi, anaendelea. Kwa hiyo sisi hatujaajiri watu, lakini tumewapa nafasi vijana wenzetu kufanya kitu tunachokifanya. Kwa hiyo kupitia hivyo tunajikuta sisi tunakuwa na wao wanakuwa pia. Yes, kwa hiyo sisi tunalenga kuwainua kwa namna hiyo.
Na tukielekea tamati ama mwishoni mwishoni, ningependa kufahamu ama ungependa kuambia nini vijana ambao wanakutizama sasa hivi kupitia Sauti Digital?
Kitu ambacho ningeweza kuambia vijana wenzangu hasa ambao wamemaliza chuo na ambao sisi tunatarajia kumaliza mwaka huu ni kwamba ajira ni chache. Ajira sio kwamba hamna, ajira zipo lakini ni chache. Na kwa uchache huo na sisi tunaomaliza havilingani. Cha msingi kila mtu ajikite kufanya kitu ambacho kwake yeye kinaweza kikawa ni interest ambacho anapenda kukifanya au ni talent alionayo ambayo kesho na kesho kutwa itamuingizia kipato. Kwa sababu tumeona watu wengi sana wametumia vipaji vyao kufikia pale wanapofikia. Lakini mtu anadhani labda akiwa na degree hawezi kufanya kitu fulani, labda hawezi kuimba, hawezi kufanyaje, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo cha msingi tutumie kile tulichonacho kabla ya kupata kile tunachokitarajia. Wengi wana malengo ya kuwa wafanyabiashara kubwa, wengi wana malengo ya kuwa wanamuziki, waigizaji, lakini shida yetu ni moja, tunataka tuanzie juu lakini sio chini. Kwa hiyo cha msingi tutumie tulichonacho ili tuweze kukipata kile ambacho tunalenga kuwa nacho. Kwa sababu hata kabla hujafika chuo ulianza chekechea, na chekechea kuna mitihani yake, ukienda shule ya msingi, ukienda wapi. Kwa hiyo ukiangalia stage tunazofikia ndo hata mafanikio yalivyo. Hamna mtu alianza kuwa tajiri. Na ukiangalia kampuni nyingi unakuta mtu baada ya miaka 20 au miaka 30 ndo mtu anakuja kujulikana. Yaani ndo mtu anakuja kusema, Saturn Naturals and Beauty kumbe ni hawa. Kumbe akija kuangalia historia yetu tumehustle miaka 20 nyuma kufikia pale tulipofikia. Na watu wengi wanasema tunataka kuwa mfanyabiashara kama Bakhresa, lakini anataka awe labda tu na milioni 10 kwa mwaka mmoja, kitu ambacho is not true. Kwa hiyo success is a journey, na within a journey there is a lot of things ambazo kama mfanyabiashara inatakiwa uwe umedhamiria kupingana na kukabiliana na hizo changamoto ili at the end uweze kufikia lengo lako, kwa sababu everything is possible.
Okay.
Yeah.
Asante. Kapwani, unawaambia nini vijana?
Kama nilivyosema mwanzoni, naweza nikasema sana sana hold on to your dream. Ukiwa na ndoto usiifunge ndani. Unaweza ukaseek counsel kwa watu ambao umeona wanafanya hicho kitu, kwa sababu kujifunza yani education is never ending. Yani unajifunza tu kuuliza watu wengine ambao wanazo, kama ni taasisi, kampuni au kitu, yani au wanaimba comedy, it could be comedy. Unaweza ukaomba watu ambao wako experience, unajifunza so that you don't go astray. Na pia mimi ni Mkristo, so I always pray. I could say praying inasaidia. And also naweza nikasema don't be lazy, kwa sababu you have a dream, umeanza kuifanya. There are times where you feel like unataka ku give up au unakuwa mvivu. Just know that just keep going. Don't be lazy, you can make this out. Mimi nafanya vitu vingi. Right now as I was nina taasisi, mimi ni makamu wa rais wa SAUTSO. I am the chairperson of the Youth Accountability Initiative Forum ambayo iko chini ya former CAG Ludovick Utouh hapa Tanzania, Majibu Institute of Public Accountability. Apart from that, I have other leadership roles. So naweza nikasema time management is also ni kitu cha muhimu sana. Plan your time. There's time for everything. I may have all these things, but I make time for myself pia. Have some break, laugh with your friends, get to know other people. So my biggest thing is don't give up on your dreams. You can do this. Hata kama sometimes unafika there's some troubles on the way, but no hivyo, yani life is not easy. There's going to be troubles. Kwa hiyo just go through it. Yeah.
Kabla sijamalizana na Maria, kwanza nitambue pamoja na hivi vyote ambavyo mnavifanya, kiacha wazazi na marafiki na ndugu, chuo kinawasaidia kwa namna moja ama nyingine ama?
Okay. Yeah, kwa mfano ningeamua kufanya semina go to Crest, ningeamua kufanya semina sijui Inaitwaje Avashi? Yes, Avashi.
Hapana.
Ningeamua kufanya seminar huko. But that's what I'm saying, ujitambue pia ukiwa unaanza kufanya kitu slowly but sure. I don't have the budget right now kufanya things in Goldcrest. I would have. Lakini chuo inatusaidia, inatupa platform, tunaweza tukaomba ruhusa, tunafanya hizo seminar kwenye halls, kwenye hizi classroom halls ambao zimetengwa for sherehe nafanya, wana support pia. Unakuta wanatupa cameras for that people. Na pia Sauti Radio, you guys are part of Sauti. You guys are here, mnatusikiliza, you help us, tuko hapa na tunashukuru sana. So yes, ya chuo chetu inatusaidia sana.
Asante Maria, tunamaliza na wewe. Hawa wamezungumza ushauri kadha wa kadha, bila nataka ushauri hasa kwenye swala la pesa. Nisikia siku zile unazungumza, siku ya kwanza umeshika pesa ulipata tabu kidogo, ukataka ukale bata kidogo. Hebu tuambie hapo.
Kitu ambacho naweza nikawashauri vijana wenzangu ni usiogope kuwa tofauti. Unajua mtu, hata mimi pia nisiseme nini, hata mimi nishaikuwa huko kuogopa kwamba hivi nikianzisha hichi ila nitaonekanaje hapo darasani jamani, au nauza urembo afu nakuja hapa kusoma sheria sitaonekana kama sina akili au. Kwa hiyo usiogope kuwa tofauti na utakataliwa sana. Yaani hapana ni nyingi. Mtu atakataa kununua bidhaa zako, mtu atakataa kutumia huduma zako. Usikate tamaa, japokuwa dunia ina hapana nyingi kuliko ndio. Na mimi ni Mkristu na naamini kwamba riziki ni Mwenyezi Mungu anatoa. Kwa hiyo hata ukikataliwa vipi, kama Mungu ameandika, atafungua milango tu hivyo.
Okay.
Asante.
Okay, asante.
Thank you.
Wameanza 2019, mwaka jana
Si tumeanza 2020. Yes, mwishoni.
2020, takriban miaka miwili mitatu hivi, miwili.
Miwili. Yeah.
Aha.
Sisi tulianza muda kidogo, miaka 4 iliyopita.
19. 19.
Ilikuwa tukiwa mwaka pili, nilianza na King Ria Cosmetics hivyo kama biashara ilikuwa imesajiliwa kabisa, ikakuwa hivyo. Hiyo hela tuliyopata ndo tumeanzisha kampuni mwaka jana.
Aha. Kuna tuzo zozote mmewahi kushinda mahala kupitia hiko?
Tuko hapa tuna apply.
Zipo, zipo,
Yes.
Basi
zipo huko nyuma.
Yeah.
naamini kila kitu kitaenda vizuri siku moja.
Kweli.
Amina.
Na mimi nafurahi kuketi nanyi kwa siku hii ya leo kwa sababu naamini ni mashujaa wa kesho. Naamini ipo siku tutakutana sehemu nyingine tukifanya tena mahojiano haya, huenda ni sehemu kubwa zaidi na watu wakubwa pia. Natamani. Mpendwa mtazamaji wa Sauti Digital, kama ulivyosikia na kuwaona ama kuwatazama wao wakizungumza vitu kadha wa kadha. Hawa ni wanazuoni ama wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, Behewa Kuu la Mwanza, SAUT. Basi na shaka tumezungumza namna ambavyo wanafanya biashara zao mbalimbali na namna walivyopambana. Kuna changamoto zipo, na sisi vijana basi iwe sehemu tujifunze kupitia wao. Nimekuwa na Martha Nyato ambaye yeye ni mwanafunzi wa mahusiano ya umma pamoja na masoko mwaka wa tatu, tunaita PR, ambaye yeye ni afisa masoko wa kampuni ya Sada Naturals and Beauty. Pasi na shaka nimekuwa na Kapwani Kavenuke ambaye yeye ni mwasisi ama mwanzilishi wa taasisi ya Moja Farm. Yeye ni mwanafunzi wa sheria mwaka wa 4, lakini sawia kabisa na Maria Modest, yeye ni mwaka wa 4 pia sheria, mwanzilishi wa kampuni ya Mtanzibari. Aise, ni washukuru sana kwa kufika Sauti Digital.
Asante.
Asante.
Nikutakie wasaa mwema mpendwa mtazamaji. Penye mwisho ndipo palikuwa na mwanzo. Asante sana kameramani Clement Robert. Nikutakie wasaa mwema.